Yohanes. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwenye madhabahu hii. Baba, naomba tu nisamehe kwa kusema ili wasaidie watu wengine. Mimi nilishuhudiwa sana sana kwa ajili ya kuja madhabahuni hapa, lakini sikuwa tayari kuanzia mwaka juzi. Happy alikuwa anakuja kwangu ananifuata, namuona na yeye huyu anatangatanga. Mara nyingi ajaja leo baba.
Happy ndo nani?
Mara nyingi ananifuata mpaka kwangu. Nikaona na yeye huyu anatangatanga. Lakini wakati baba ulipofika wakati wa Bwana, nilienda mwenyewe kumfuata Happy. Kwani nilikuja kama Jumatano hivi. Nilipokuja nikakaa, nikafika, nikauliza mwenyewe maana hajanileta. Nikauliza, nikauliza, nikafika hapa ofisini, hapa ndani hapa nikakuta wenzangu. Baadaye nikaingia, nikamkuta baba. Mimi kilichonileta sio kwamba nibaki hapa, hapana. Yaani wala sikuwa na hayo mawazo kabisa. Nilikuja tu mimi nimuone Pastor Kalinga kama nilivyoambiwa, yani nilivyoambiwa historia yake. Mimi ninachotaka ni anieleze mimi ni nani na natakiwa nifanye nini na kwa nini napita mapito magumu na kwa nini napita pagumu hivi, nimekosea wapi? Ndivyo ndicho kilichonileta hapa. Lakini namshangaa Mungu nilipoingia ofisini hajanitabiria. Alichoniambia kuna kitu kimepotea, nenda kalete kitu chochote kinachoendana na hicho, alafu niombee, alafu mkalalie siku tatu na mume wako, maana ndo kinachowavuruga zaidi pia. Sasa namshangaa, nafikiria ni mtandio baba uliniambia ilichukuliwa.
Kitu kimepotea ama ilikuwa ni nini?
Ni kweli unavyosema, ni siku nyingi, lakini mtandio kweli ulichukuliwa. Ukaniambia nikalete kanga au mtandio. Kweli baba, nilikuwaza wakati natoka na sasa mimi nimempata nitabiria, mbona niambii chochote? Nikatoka
Sasa sikwambii chochote na nimesema huko. Ukalete mtandio, mtandio ndio unaleta tatizo.
nasema kile kitu ambacho baba nimekifanya, maana siku ndio baba.
Sawa, endelea.
Nikaondoka na huzuni kweli. Nikaondoka nikafika nyumbani nikaombaomba tu kwa uvivu. Kesho yake nikaileta kweli. Nilipoileta baba akaiombea, hata hajaniombea mimi, nikasema mbona tena aniombee jamani, aniambie chochote jamani. Nasikitika kweli. Akaiombea, akaiombea tu nilichokileta akaiombea, akaniambia rudisha, nenda kalalie ni siku tatu mrudishe. Nakumbuka nilirudisha Ijumaa. Ijumaa hajanitabiria chochote, lakini maombi aliyonifanyia ofisini, nilichokweli nilitoka ni mwepesi. Vitu ambavyo nilikuwa napitaga sijaiona. Kule kwangu kulikuwa ni vurugu mechi kila usiku. Sio kwa mume, sio kwa watoto. Watoto waniheshimu, mume anioni kama mimi nina uthamani gani, bado namnyenyekea. Yaani nilikuwa ni vurugu vurugu vurugu. Alafu kule ndani baba kulikuwa na mpaka, yaani ni historia, mimi nilikuwa naona ni paka wa kawaida tu anaingia ndani. Lakini kumbe ilikuwa ni paka ambaye sio. Kwa kweli baba, nimemuona Mungu kwa viwango vya juu sana. Nimeona, yani nimeona mume amekuwa karibu na mimi, nimeona watoto sasa hivi, hata kijana wangu alikuwa na tabia ni mkorofi, anakuwa anataniagi hata akisafiri. Lakini namshangaa Mungu ameniaga, ananiambia mama anaenda sehemu fulani. Namshangaa Mungu sana. Baba, kilichonifurahisha ni mafundisho yako. Kwa kweli atakayekaa hapa Ebeneza akasikiliza mahubiri ya baba, ni mahubiri mazuri ambayo yanakuinua. Yaani saa zingine unaweza ukaja hapa umekata tamaa, ufai. Yaani lakini ukishafika kwenye haya mimi nikifika hapa kwenye madhabahu ya Ebeneza wakati mwingine baba hamna hata chakula hakula. Lakini nikishafika hapa nasahau kabisa kabisa. Kwa sababu kwanza baba anakutia moyo, watumishi amewainua watumishi ambao wanakusaidia kukuinua kiroho, yani kukutia moyo. Unaona wale wadada wanavomwabudu Mungu, wanavyohubiri, unafurahi, unaona hivi kumbe na mimi Mungu atainua watoto wangu hivi hivi, unasikia raha.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Kwa hiyo nikawa hata sitamani kusogeza mguu kwenda sehemu nyingine kwa kweli. Yaani sina amani ya kwenda mahali pengine.
Sasa wewe si ndio unasema unakuja tu naenda.
Juzi baba, Jumatatu niliumwa sana jioni. Tumbo likavimba sana, likawa ligumu, likavimba kama vile, yani kama vile mjamzito ambaye anajifungua baadaye.
Kweli niliteseka usiku mzima, Jumanne niliteseka, nilishindwa hata kuja, nilikuwa natamani kuja nikashindwa kabisa. Nakumbuka ilipofika saa 9 nikaanza kutapika, kutapika, tumbo ni gumu, kuna kama sindano sindano zinanichoma tumboni. Ilipofika saa 4 nikampigia mwenzangu nikamwambia naomba namba ya simu ya baba. Akaniambia sina, ngoja nimuombe mtu mwingine. Akamwomba mtu mwingine, kweli huyo mtu akawa mwaminifu akanirushia saa hiyo hiyo. Kweli nilikuwa na hali mbaya, naona kama nakufa, sina nguvu, siwezi kutoa pumzi. Lakini nilipompigia tu baba, nikampigia nikamwambia baba naumwa tumbo, akaniambia ngoja nikuombea. Aliponiombea akaniambia shika na maji, nikashika na maji, akamuita mtoto akaniletea maji kwenye kikombe. Akaiombea hiyo maji, nilipoinywa tu hiyo maji, nikasikia kelele huku tumboni, ni kunguruma kwa sauti ya kiume, sauti ya kike. Nikamshangaa Mungu, tumbo saa hiyo hiyo likapungua, maana ilikuwa gumu mpaka siwezi hata kukaa, siwezi kulala, siwezi, yani saa hizo ilikuwa muda mchache, lakini niliteseka sana. Baba, namshukuru Mungu kweli nimepona wakati huo, yani nimemuona Mungu kwa viwango vya juu usiku huo.
Amen. Yesu ni mwema.
Kunihudumia, namshukuru Mungu sana kwa kuwazaa pia watoto wako ambao ni shupavu. Ukimwona bado unamuona kama nimemuona Pastor Kalinga. Ukimwona Moses bado unamuona nimemuona Pastor Kalinga. Ukimwona Patrick bado unamuona kama nimemuona Pastor Kalinga. Mimi namshukuru Mungu sana, alafu ninafurahi sana kweli.
Amen.
Baba, nina sababu ya kumshukuru pia Mungu. Kijana wangu amefaulu mwaka jana, anaenda form 5. Baba, ilikuwa kuna upinzani mkubwa sana. Nakumbuka nikamshirikisha mtumishi Patrick, nikawa nalia haswa kwa uchungu kwa sababu hatuna hela, tumerudi nyuma sana kimaisha. Nawaza huyu mtoto ataendaje Kigoma, amepangiwa Kigoma. Hata nikisema kuhamisha ni hela ndo kuhamisha, sina hili sina lile, hatuna chochote. Lakini baba, namshangaa Mungu, nimemuona Mungu kwa viwango vya juu. Mtoto wangu amepata matumizi yote, kesho anaenda shule. Nambariki Mungu kwa hilo.
Amen. Yesu ni mwema.
Kwa nini nasema hayo? Nasema hayo kwa sababu ya kumuinua mwingine ambayo labda anawaza, labda anategemea ndugu. Wakati mimi nilikuwa nawaza kwamba nafanyaje, ninakumbuka nilienda kwa ndugu yangu anayo hela, nikasema ngoja nikamwambie, lakini hata kabla sijamwambia akaniambia hivi, sasa mtapata hela kumsomesha huyu kijana aliyefaulu, mtauza shamba sasa, mna shamba gani ya kuuza sasa? Lakini nakumbuka nilivyotoka kwake, nilivyotoka nje nikamwambia Mungu, mimi sitauza kiwanja na mtoto wangu ninachojua nimekanyaga madhabahu ya Ebeneza, nitakuta nionekania kwa viwango vya juu. Mimi ninachojua ni hilo, mimi sijui kuuza kiwanja, sitauza kiwanja maana mimi ni mwana wa pendo lako. Umenichagua wewe, ni mimi ni muungwana wako Mungu. Ninachojua ni kushuhudie kila siku. Hatutauza kiwanja, hatutaweka shamba rahani Mungu kupitia huyu ndugu, na hata lipa shilingi yake, lakini Mungu wewe nenda kajitukuze mwenyewe. Na mshangao Mungu kweli tumepata kila kitu ya mtoto na mtoto anaenda shuleni kesho.
Sasa ngoja kwanza. Mmepata zimetoka mbinguni.
Hapana baba, lakini Mungu ametoa tu njia nyingine.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Na Mungu akubariki na endelee kutunza ushuhuda wako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Asifiwe sana.
Mimi kwa jina naitwa Rose Lukumai, natokea Kisongo. Mimi nimeteseka kwa muda wa mwaka mmoja, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilihangaika sana hospitalini bila mafanikio. Lakini ashukuriwe Mungu anayetenda miujiza. Nakumbuka nilikuja Jumatano, baba akaniona, akaniombea, nikapokea muujiza wangu. Nashukuru Mungu, naendelea vizuri, nimepona.
Umepona?
Ndio baba.
Na ilikuwa kuwaje? Ilikuwa kuwaje mpaka ukafika hapa? Ulijuaje hapa?
Nakumbuka nilikuwa nimetoka safari zangu, nilikuwa kwenye daladala, nikawa nawasikia wamama fulani wanaongea habari zako. Ndio nikachukua hatua nikaja siku ya Jumatano. Nilipofika siku ya Jumatano nikaingia kwenye ibada. Navyokumbuka ukaniita kwa jina langu Rose, ukasema natembea na irizi kwenye mkoba ambao mimi ambao siuwe. Sijui kama natembea na irizi. Ndio ukaamuru hapo nilete mkoba hapo madhabahuni hapo, ndio nikamimina vitu vyote hapo, ndio hiyo irizi ikaonekana.
Ndio ukateketeza na moto, ukaniombea nikawa huru.
Baada ya hapo sasa ni mzima.
Naendelea vizuri, niko mzima kabisa.
Unakula.
Nakula kabisa baba.
Unalala.
Ndiyo, nilikuwa silali zaidi ya mwaka mzima. Hamna usingizi, maumivu makali, tumbo linawaka moto. Lakini tangia ile Jumatano naendelea vizuri, nalala vizuri, nakula vizuri.
Na sasa zamani ukila ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa natapika nyongo, yani kila asubuhi nikiamka natapika nyongo, kila chakula natapika. Na nilikuwa nachagua, niliambiwa nisinywe maziwa, nisile vyakula vya asidi, machungwa sili. Lakini tangia juzi na kunywa maziwa kama kawaida.
Unawaambia nini watu wanaokusikiliza saa hizi? Wengine wanakutazama kwenye TV na wengine wanakusikiliza redio. Unawaambia nini?
Nawaambia tu na washauri, Mungu anaweza, Mungu anatenda. Watu wasikate tamaa. Mungu anaweza, anatumia watumishi wake kwa kiwango kikubwa. Na washauri wafike madhabahu ya Ebeneza wapate miujiza yao.
Amen. Mungu akubariki na endelee kutunza muujiza wako.
Amen baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Mimi kwa majina naitwa Daudi John Mpangala, mwana wa Pastor Kalinga.
Amen.
Siku ya leo napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kuna vitu vingi ametenda, lakini leo nitashuhudia kwa ufupi kwa machache yale ambayo naweza kushuhudia siku ya leo. Tumesali hapa, baada ya muda fulani baba akawa anatabiri, akawa ametembea langia hapa, akanikuta pale. Akaniambia wewe ni utakuwa mwimbaji. Mimi kwa kweli mambo ya unabii nilikuwa sijazoea. Niseme tu ule ukweli, nilikuwa sijazoea kabisa. Nikasema amejuaje hapo? Mimi kipindi kile nilikuwa nachanganya, nisema mbona wachungaji tumezoea kuona watu wakubwa wenye vitambi wanene wanene. Huyu inakuwaje ananiambia kwamba nitakuwa mwimbaji wakati mimi ni mwimbaji? Ameniona wapi? Nikawa nawaza wazo hilo.
Ati nini?
Kaendaenda.
Ati nini? Rudia tena.
Nikawa kila nikija mimi napata shida tu mambo ya kutabiri.
Ngoja, ngoja, rudi nyuma. Atulichanganya nini?
Kuona wachungaji wakubwa wakubwa hivi wanene, watu wazito wazito kidogo ndio naonaga kwamba hawa ni wachungaji, lakini nilipokuja nilikuta nikiangalia hivi, naona mbona ni mchungaji mdogo.
Kwa hiyo ukaona mimi ni mwepesi.
Nikasema amejuaje kama mimi ni mwimbaji? Mbona nimerekodi na kurekodi lakini flash imepotea, kile kitu kimepotea. Sasa mimi baba kwa kitabiri, kila kitabiri huwa nafuatilia zile shuhuda. Kila kimtabiria mtu nafuatilia shuhuda. Sasa juzi nilikuwa nimekaa hapa siku ya Jumatano, nahisi baada ile iliyopita, kama sio Jumatano, nahisi ni Jumatano wiki iliyopita. Kuna binti alikuwa amekaa hapa, baba akawa amesimama hapa. Sasa mimi katika kufuatilia shuhuda, baba akamtabiria yule binti akasema kwamba mwaka 1986 siku ya Alhamisi tarehe 15 kuna mtoto alizaliwa kwenye familia yenu, ni nani? Yule binti akasema ni mimi. Nikasema mbona hivi ni vitu vya ukweli? Ndio vitu vilikuwa vinanipa wasiwasi. Nikasema kweli nimekosa mbele za Mungu, naomba Mungu nisamehe. Maana nilikuwa nafuatilia shuhuda kwa namna nyingine, unaweza ukafuatilia shuhuda ukasema labda mtu huyu amempanga, huyu sio amefanya nini, huyu amefanya nikawa nasema leo kumbe mimi nikasema Mungu anisamehe.
Yaani ulikuwa unachunguza kama ni vya kupanga ama ni vya kweli. Oh, kumbe.
Nikasema inaweza ikawa ni mimi peke yangu nafuatilia, kumbe kuna wengine nao wanafuatilia, sijui. Unaweza ukawa na mawazo kama kwako, sababu Mungu ameshuhudia, mbona inaweza kama. Sasa mimi nikajiuliza tarehe 15 mwaka huo nini, amejuaje? Nikasema na kwa sababu alishatabiri kwamba mimi ni mwimbaji. Tangia kipindi hicho nikawa nimetulia tulia kidogo, nikampigia yule kijana aliye ndio kweli kipindi, akanipigia simu. Akaniambia bwana, nimerudi. Naomba uje basi kama una nyimbo zako zile uje turekodi. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka siku hii ya leo nimerekodi nyimbo 4.
Amen. Unawaambia nini wanaochunguza kama wewe?
Napenda kuwaambia jamani, kweli Mungu ni wa kweli, unabii hapa ni wa ukweli. Watu waamini kile wanachotabiriwa mahali hapa. Kwa sababu haleluya.
Amen.
Kwa sababu hata mimi nilipokuja hapa nilikuwa mgeni, baba mimi nilikuwa simjui kabisa. Lakini aliponiona tu akasema wewe utakuwa mwimbaji. Lakini nikajifikiria mbona hata nyuma nilikuwa naimba. Kwa kweli nikasema unabii hapa ni wa kweli, ndio nikasema Mungu anisamee katika hilo. Tuache mambo ya kufuatilia fuatilia. Tuamini unabii. Amen.
Haya, Mungu akubariki sana na akutendee mema.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Helen Enea Limo, mtoto wa Pastor Kalinga. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kipekee nimshukuru sana Mungu wa madhabahu hii kwa sababu amenitoa mbali. Kutokea mwaka 2017 shetani alininyang'anya haki zangu. Akaninyang'anya kazi ambayo nilistahili kuifanya na akanipitisha kwenye mapito mengi sana. Nikamwambia Mungu, nimepitia changamoto nyingi na nilipofika baba aliniambia ufunguo wako uko hapo. Sasa na mimi kilicholeta hapa nilikuwa nataka kazi. Nilikuwa nataka Mungu anipatie kazi.
Kuna kipindi nilifika nikataka kukata tamaa, lakini mafundisho ya baba ndio yamenifikisha hapa nilipo. Hatimaye Mungu amenipa kazi, nimerudi kazini. Kuna kipindi niliwahi kuwa mlevi mpaka mwenyewe nilikuwa najishangaa. Yaani mimi na mume wangu ni ngumi zinapangwa. Baba alikuwa ananiambia kwamba hapa kuna ufunguo zako. Nikamwambia Mungu, sitamwambia baba kama nakunywa pombe. Nitakapoacha ndo nitamwambia. Baada ya kuacha bila hata kuombewa, baba nikaenda kumshuhudia ofisini kwamba nilikuwa nakunywa pombe. Baba mwenyewe alishangaa. Lakini nilishaombewa sana tena makanisa ya kinabii.
Kwa hiyo sasa hizi umeweza kuacha kabisa.
Nimeacha kabisa baba, nimesahau kabisa.
Kweli.
Ndiyo baba.